Ndugu yangu Zitto, umesema tena serikali inaficha nini kutokana na uamuzi wa kuhamishwa wakala wa ndege za serikali kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwenda Ofisi ya Rais Ikulu tarehe 23 Aprili 18 kupitia tangazo la serikali amelitaja. Majibu yake ndugu yangu Zitto yako hivi. Kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, anayegawa majukumu ya kila wizara ni Mheshimiwa Rais. Na wamesema rais atapanga hizo kazi kwa wizara mbalimbali kwa jinsi atakavyoona inafaa. Humu ndani hakuna waziri aliyojipangia kazi za kufanya. Hakuna. Wote tumepangiwa na rais. Lakini nachotaka kusema, hii si mara ya kwanza, hili mbona ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria za mgawanyo wa kazi, wizara hufanywa na Mheshimiwa Rais. Sheria inasema as he may deem it fit, kwa jinsi atakavyoona yeye inafaa, sio kwa jinsi atakavyoona baraza la mawaziri au jinsi atakavyoona baada ya kukaa na Abdurrahmani na Musa na kwa jinsi atakavyoona inafaa. Nani? Rais. Ndio madaraka aliyotumia rais kufanya hivyo. Lakini nataka niseme hajafanya hivyo kwetu. Kwa mfano, taasisi ya Tanzania Investment Center imehamishwa kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara imepelekwa ofisi ya Waziri Mkuu. Haikutokea hoja, limeonekana ni jambo la kawaida tu. Basi vile vile ilivyohama Tanzania Investment Center kutoka Viwanda Biashara kupelekwa ofisi ya Waziri Mkuu, ndivyo alivyofanya kwa wakala wa ndege za serikali. Mimi sitaki kufafanua zaidi hapo nisije nikaharibu, lakini nataka niseme hao Air Tanzania mnaotaka wakabidhiwe ndege zote 8 leo leo ndio wametufikisha hapa, nchi hii ikawa haina ndege. Sasa tumejikusulu, tumenunua ndege 8. Wale wale ambao tayari walishatufilisi, si lazima tuwe tunawaangalia kabla hatujawakabidhi kila kitu. Ndio maana shirika la ndege la Tanzania hizi ndege inazikodi kutoka wakala wa ndege za serikali, na tuna monitor kila mwezi kuhakikisha wanalipa hela, kwa sababu ile shirika likifilisika tena serikali yenu ndio itabeba lawama hapa. Mlitafuta hela mkanunua ndege mkawapa wabadhirifu wale wale, imefilisika tena, mimi nitakuwa mgeni wa nani tena Air Tanzania ikifilisika? Ndio maana tunasimamia ili kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri kibiashara, ili tusilalamike tena, kwa sababu watu wengi wamefurahi, wamefurahi sana. Nilikwenda kwenu kule ndugu yangu Zitto, nilikwenda kutembelea Kasulu, wapi na wapi na wapi, nilienda na ndege mpya hizi. Miaka ya nyuma kabla ya hapo nilikuwa nakwenda kwa gari. Mara ya mwisho nilipokuwa waziri wa TAMISEMI nilikwenda kwa gari nikitokea Dodoma mpaka Kaliua. Ukitoka Kaliua pale pori fulani hivi mnapita, ukiharibikiwa na gari wewe Mungu, wewe na Mungu wako. Juzi naambiwa Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya shirika la ndege la Tanzania na wengine nini nini nini, safari yetu kwenda Kigoma itachukua muda wa saa 2. Nikapewa na peremende na soda. Baada ya saa 2 niko Kigoma. Mwenyewe Zitto huyu wala haji kwa gari siku hizi. Wapongeze yeye Tanzania.